Mnaokubali mapenzi ya watu, piga kelele. Kelele ya kwanza, kelele ya pili, kelele ya tatu. Kama kuna mtu umenuna, mwambie jirani yako utasubiri sana. Kama kuna mtu alitegemea wewe utaumbuka, mwambie ndugu yangu, huu mwaka wako. Kuna watu walikutelea mila wakasema hatodumu na mume wako, hatodumu na mke wako. Mwambie ndugu yangu, yaani kaa chini ya kiti ukae utulie, ndio kwanza mkongo unaalika maua. Hiyo ndo raha bwana. Sikwambie mtu cheza kupendwa wewe. Jamani, ya watoto na mabalaa. Naila, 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 naomba hiyo wimbo urudiwe, urudiwe, urudiwe. Asante Agenalikwa, naomba nimkabidhi Naila maiki, amkaribishe kwanza alikuwa mbele yetu, maana mimi na nyinyi hatumjui, lakini baada ya hapo atuambie, atupe utambulisho rasmi wa huyu ambaye amekuwa mbele. Naila una balaa, mchukua mtu ma mtali ini na kuchoma teke teke kwenye mchezo wewe. Niwaambie tu wageni waalikwa, kuna vitu viwili, kuna mume wa dada na kuna shemeji. Huyu shemeji, mume wa dada kwako wewe, asihudhuria hata vikao vya familia. Shemeji hata michango hatoi, yupo yupo tu kila siku, yeye hana. Huyo utakufa naye, huyo familia tumjui, huyo utakufa naye wewe. La ya shemeji lazima ushiriki matukio. Mkono wako usikoabirika, mkono wako uwe mrefu kama jaro la kuombea moto. Lakini shemeji vikao vya familia huji. Nikikupigia simu na kusalimia unaanza kueleza matatizo. Sasa shemeji shida hiyo. Lakini leo jioni leo tunaye shemeji bonge la bwana humu ndani. Makofi mengi sana kwa Naila. Naila, karibu kipenzi.